Fountain Gate yupo Meddie Kagere ambaye alikuwa ndo striker baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kutamatika akaingia yeye. Kulikuwa kuna hofu yoyote?
Hapana, alikuwa hakuna hofu yoyote sababu wote ni wachezaji na pia tuna yani kwamba tunajuana sana, nimefanya nao, nimekaa nao karibia miaka mingapi, kwa hiyo tunajuana, kila mmoja anajua uwezo wa mwenzake, kwa hiyo alikuwa hakuna hofu yoyote.
Yapi maandalizi sasa kuelekea fainali?
Wakati
Mmoja mmoja.
mnaenda kwenye kupiga penalti, ulikuwa ukizungumza na Beno Kakolanya, ilionekana kitu gani ambacho mlikuwa mnakizungumza pale?
Tulikuwa tunaongea mambo yetu tu binafsi.
Swala ya mpira.
Ali Salim, mara ya mwisho ulicheza kwenye hatua ya mikwaju penalty kwa klabu bingwa au kufanikiwa kuokoa.
Hapana, swala la mpira.
Lakini kile ambacho kimekusukuma leo na uonekana umekuwa imara zaidi katika mikwaju ya penalty ya kubeba timu.
Ndio. Kama nilivyosema mwanzo, ni mafunzo tu kutoka kwa mwalimu na maelekezo. Kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa, na pia isitoshe ni mipango ya Mungu. Siku ile Mungu ndo alipanga litokee hivi, limetokea, watu wameongea, na leo Mungu amepanga litokee hivi. Kwa hiyo kila kitu ni mipango ya Mungu.
Unaenda kukutana na Young African finali. Yapi maandalizi yako kama golikipa na unafahamu nafasi hiyo lazima uwepo wewe pale?
Maandalizi ni kama maandalizi ya siku zote tu. Ile ni mechi nyingine, kwa hiyo hakutakuwa na cha ziada, ni maandalizi yale yale bila shaka.
Shika wewe.
Wameisha.